Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa ndugu zangu katika iman, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia miongoni wa waliokuwa wamepata swiha, alhamdulillah. Pia ambao wamekuwa ni katika watu ambao wenye dini ya Kiislamu, sema alhamdulillah. Hii leo insha Allah tutakuwa na darsa yetu ambayo itakuwa inaelezea au ina lengo katika jambo la lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ni darsa ya lugha ya Kiarabu insha Allah tutakuwa nayo. Kwa hiyo insha Allah tutalifuatilia ili tupate kujua lugha ya Kiarabu. Na leo insha Allah tutatoa darsa ndogo ya kufahamisha umuhimu wa lugha ya Kiarabu, na pia vile vile tutaangalia katika kuona namna gani tutaweza kujifundisha Kiarabu, na tutaanzia katika maamkizi na kujuana. Kwa hiyo inshallah tuwe pamoja katika hali hii. Kwa kweli lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo iliyokuwa muhimu sana kama Muislamu kuijua na kuifahamu. Kwa hiyo ikiwa wewe ni Muislamu basi lazima ufuatilie uijue lugha yako ya Kiarabu, kwa sababu ni lugha ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta au ameishusha kwa kupitia dini ya Kiislamu na kupitia msahafu ambao ni Qur'ani tukufu, imeshuka Qur'an kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ni kuonyesha kuwa Kiarabu ni lugha ya muhimu sana kwa wewe Muislamu kupata kuijua na kuiongea ili upate kufahamu dini yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia lugha ya Kiarabu. Pia vile vile tunaona umuhimu wa lugha ya Kiarabu, dini hii yote ya Kiislamu, mafundisho yake yote ambayo yamekuja basi yamekuja kwa kupitia lugha ya Kiarabu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo uswatun, na yeye alikuwa ni Mwarabu na alikuwa akiongea Kiarabu, na ndio maana imekuwa umuhimu sisi ambao tuko Waislamu tuifuate na tuijue lugha ya Kiarabu. Vile vile ahlul janna fil janna, watu wa peponi pia lugha yao itakuwa ni lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ina umuhimu sana mkubwa lugha hii ya Kiarabu kupata wewe kuijua na kuiongea. Kwa hiyo inshallah leo tuko hapa tutakuwa tunafundishana kidogo kidogo ili tupate kuijua lugha ya Kiarabu na tuongee Kiarabu. Kwa hiyo leo inshallah darasa yetu hii itakuwa ina mambo mawili. Jambo la kwanza tutaongea hiwar ambayo inachukua sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, na hiwari hii inshallah itakuwa ni katika salam na tahia, yani maamkizi na kujuana. Kwa hiyo inshallah ataaruf, tutajuana inshallah kwa Kiarabu na salamu kwa Kiarabu. Inafahamika kwamba salamu kwa Kiarabu ni ile ile salamu ya Kiislamu ambayo tunaitumia Waislamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ikiwa ni mtu ambaye anayejibu kuwa wewe umetolewa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na yule atajibu wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndivyo ilivyo salamu ya Kiislamu. Kwa hiyo sisi inshallah leo katika mazungumzo yetu na kutaarifishana itakuwa tumepata sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza kwa leo inshallah tutakuwa ni taaruf ya Khalidun na Khalilun. Kwa hiyo tutakuwa na mazungumzo yetu kuyasikiliza na kuyafuatilia namna gani ambavyo tutakwenda. Kwa hiyo Khalid anakuwa anaamkiana au anasalimiana na Khalil. Anaanza Khalid kwa kusema assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, na Khalili anasema vile vile, anapokelea wa alaikumus salam, na juu yenu amani. Ismi Khalidun masmuka. Hiyo Kiarabu anaanza kwa kusema ismi Khalidun, jina langu ni Khalidin. Masmuka, ni nani jina lako?
Ismi Khalilun, jina langu ni Khalili. Ismi Khalil, jina langu ni Khalil. Kaifa haluka, vipi hali yako? Bikhair walhamdulillah. Bikhair walhamdulillah, ni nzuri na shukurani zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa haluka anta, na wewe vipi hali yako? Bikhair walhamdulillah, ni nzuri na shukurani zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ilikuwa ni hiwari ya mwanzo baina ya Khalid na Khalil. Hiwari ya pili itakuwa ni kati ya Khawla na Khadija. Tusikilize nao katika maamkizi na katika taaruf. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ismi Khawlatu. Masmuki? Ismi Khadijatun. Kaifa haluki? Bikhair walhamdulillah. Bikhair walhamdulillah. Wa kaifa haluki anti? Bikhair walhamdulillah. Kati ya Khawla na Khadija anasema Khawla, assalamu alaikum, amani juu yenu. Anajibu wa alaikum salam, na juu yenu amani. Ismi Khawlatu, jina langu ni Khawla. Masmuki, ni nani jina lako? Ismi Khadijatu, jina langu ni Khadija. Kaifa haluki, vipi hali yako? Bikhair walhamdulillah, ni nzuri na shukrani zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa haluki anti, na wewe vipi hali yako? Bikhair walhamdulillah, ni nzuri na shukrani zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yalikuwa ndo maamkizi na ndo kujuana. Kwa hiyo darasa yetu ya leo ilikuwa ni kuamkiana na ilikuwa ni kujuana. Kwa hiyo tumeona pale mwanamme amekuja kwa kusema kaifa haluka, vipi hali yako, na upande wa kike tumeona kaifa haluki, vipi hali yako, na upande wa kiume vile vile tumeona anta inakuwa ni wewe mwanamme na anti inakuwa ni wewe mwanamke. Kwa hiyo inatofautiana katika hali hiyo. Kwa hiyo mtu akiwa anamwamkia mwenzake inakuwa ni maamkizi hayo ya Kiislamu, na anakuwa anamuuliza hali, basi anamuuliza mwanamme kaifa haluka, vipi hali yako? Na ikiwa ni mwanamke utamuuliza kaifa haluki, vipi hali yako wewe. Kwa hiyo yule mwenye kujibu atasema bikhair walhamdulillah, ni nzuri na shukurani zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Pia tumeona katika dhamir ambayo ni ta. Kwa hiyo kuna anta na anti. Kwa hiyo anta inakuwa ni mwanamme na anti inakuwa ni mwanamke. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, ni jambo zuri kabisa la kufuatilia lugha hii ya Kiarabu ili tupate kuifahamu na tupate kuzungumza. Kwa hiyo inshallah, kwa haya machache kwa leo tutaishia hadha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.